Uchambuzi katika utendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania ni TACAIDS. Mheshimiwa Naibu Spika, imebainika kuwa utekelezaji wa mkakati wa taifa wa kudhibiti ukimwi umeleta matokeo chanya ikiwemo kupungua kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka maambukizi 61,281 mwaka 2020 hadi kufika maambukizi 60,000 mwaka 2023, kupungua kwa idadi ya vifo vinavyotokana na ukimwi kutoka vifo 32,698 639 mwaka 2020 mpaka kufika vifo 25,000 mwaka 2023. Masafa 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada madhubuti zinahitajika katika mapambano dhidi ya ukimwi ikiwemo kutatua changamoto zilizobainika wakati wa utekelezaji wa mikakati huo. Aidha, utatuzi wa changamoto hizi utaleta matokeo chanya na ya moja kwa moja ikiwa ni pamoja na kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, imebainika kuwa kiwango kikubwa cha fedha za utekelezaji wa afua za ukimwi kama vile afua za tohara na wanaume, kinga tiba na watunzi wa VVU, usambazaji wa kondom na utoaji wa elimu kuhusu maambukizi ya VVU zimekuwa zikitolewa na wafadhili mbalimbali kutoka nje ya nchi. Ushiriki wa mashirika yasiyo ya kiserikali umekuwa na manufaa makubwa sana kwa jamii na nchi yetu kwa ujumla, ambapo nchi imepiga hatua kubwa katika kupunguza maambukizi ya ukimwi na kufika asilimia 4.4 kwa mujibu wa Tanzania Health Impact Survey ya mwaka 22-23 kutoka asilimia 5 ya mwaka 2016-2017. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakwenda kwenye maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuendeleza kusimamia upatikanaji na utolewaji wa huduma za afya zenye ubora, usawa kwa jamii yote nchini kwa ujumla, na kuifanya jamii kuwa na afya njema, na ni hitaji la rasilimali za thamani kwa kila mwananchi. Bila afya njema, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vigumu mtu kufanya kazi, kufurahia maisha na kufanikisha malengo yake, kwani afya njema huchangia moja kwa moja katika uwezo wa mtu kuzalisha mali, kuishi kwa furaha na kuwa na maisha yenye tija. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo changamoto mbalimbali zilizobainika ambazo utatuzi wake utasaidia kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya nchini. Kwa sababu hiyo, ninaomba kutoa mapendekezo ambayo bunge lako tukufu litayaazimia kwa ajili ya utekelezaji. Wizara ya Afya, tunaanza na kiwango kidogo cha utoaji wa fedha za miradi ya maendeleo. Fedha zilizoidhinishwa kwa mwaka wa fedha, fedha zilizoidhinishwa za miradi ya maendeleo zimetolewa kwa kiwango kidogo sana, kwa asilimia 41 tu hadi kufika Disemba 2024. Na kwa kuwa kiasi hicho kidogo cha fedha pasipo kuzingatia wakati kitaathiri utekelezaji bora wa miradi ya maendeleo iliyokusudiwa. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali itoe fedha zote zilizoidhinishwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa wakati ili miradi iliyokusudiwa ikamilike kwa muda uliokusudiwa na kuwanufaisha wananchi na Watanzania wote.